Kwa majina naitwa Luciana Piliard Felix, mwenye jina la biashara maarufu Leisha Manufacturing Products, ambayo ndo nimesajili BRELA kwa jina hilo. Mimi najihusisha na uzalishaji wa sabuni za kuogea maarufu kama Leisha Ogea. Ni sabuni nzuri sana kwa familia, wazee, watoto na watu wa rika zote. Lakini pia Leisha Products tuna habo sabuni tiba ambayo ni mchanganyiko wa manjano pamoja na mafuta ya mawese, lakini pia na bidhaa zingine za asili. Lakini pia Leisha Products tuna mafuta asili ya mnyonyo. Mafuta yetu ya asili ya mnyonyo tumeita Leisha Herbal Castor Oil kwa sababu ina hebo ndani yake, mfano kama aloe vera ambayo inasaidia kuondoa mwasho kwenye ngozi, ina mlonge ambao pia inasaidia kukuza nywele na vingine ambavyo vimo ndani yake. Mimi Leisha Products nimenufaika sana na mafunzo ya SIDO kwa sababu nilikuwa mwajiriwa kabla ya kufahamu huduma za SIDO. Lakini baada ya kusitishiwa ajira, baadaye amini ilikuwa mwaka 2020, nikaa nimejiunga SIDO. Baada ya kujiunga SIDO, nimenufaika na elimu ya uzalishaji wa sabuni pamoja na bidhaa za ngozi. Nikisema elimu ya uzalishaji wa sabuni, hapo nyuma tulikuwa tunajifunza tu mtaani, hapo nilikuwa sijui SIDO ni nini. Lakini baadaye baada ya kufahamu kwamba kuna shirika linaitwa SIDO ambalo linahusika na viwanda vidogo vidogo, ndipo nilipochukua maamuzi ya kwenda pale na kupata elimu sahihi juu ya utengenezaji wa bidhaa za sabuni na ngozi kwa ujumla. Bidhaa ambazo natengeneza kwa sasa ni kama hii Leisha Ogea Soap ambayo ni sabuni ya ngozi ya kuogea kwa watu wa rika zote. Lakini pia tuna mafuta ya nywele, amini shampoo ya nywele, tuna steaming, tuna hii coffee and honey ambayo pia ni sabuni ya ngozi kwa wale wenye. Baada ya kupata huduma za utengenezaji wa bidhaa, niliendelea kupata mafunzo ya jinsi ya kuboresha bidhaa zangu ili niweze kukompiti na soko huko sokoni. Kabla ya kupata mafunzo yale, tulikuwa tu tunapaki kiholela. Lakini baada ya hapo nimeweza kutengeneza boksi na kuibrand kama hivi mnavyoona. Lakini pia nimeweza kuboresha package ambayo ina jina la brand yangu pamoja na sabuni. Nimeweza kupata elimu ya jinsi ya kupaki na jinsi ya kuandika kwenye labeling, kwamba lebo inatakiwa iweje, kwamba iwe na jina la bidhaa, iwe na address sehemu tunapopatikana, matumizi, ujazo, expire date na vitu kama hivyo. Asante. Kupitia SIDO pia nimefurahi kwa kweli kwa sababu nimeongeza link ya watu na kupitia link hiyo nimepata kwamba walinialika kwenye maonyesho mbalimbali na matamasha. Kule kwenye matamasha nimejifunza mengi kwa sababu nimekutana na wajasiriamali wenzangu, nimeona jinsi wanavyotengeneza bidhaa zao na wanavyopaki, lakini pia nimeongeza networking. Aha, kwa mfano mimi napaki asali, lakini baada ya kukutana na wajasiriamali kule kwenye matamasha, nimejua kwamba wenzetu wanapata wapi asali na wanafanya huduma gani, I mean wanaongeza thamani mazao ya asali kwa kutumia asali. Baada ya kuhudhuria mafunzo mbalimbali, kwa sababu mimi kila nikisikia matangazo ama fursa zinazopatikana SIDO huwa nahudhuria. Kwa hiyo huwa sichoki kwenda kusoma ama kuongeza elimu SIDO. Na kupitia mafunzo hayo nilipata fursa ya kupata eneo la kutengeneza na kuzalisha bidhaa zangu pamoja na kupaki katika eneo la viwanda vya SIDO. Na huduma nyingine ambayo SIDO nimenufaika nayo ni kuhusu mikopo, wanawezesha.
National Entrepreneurship Development Fund. Lengo lake ni kuwasaidia wajasiriamali au wadogo waweze kupata mikopo kwa masharti nafuu ili waweze kufanya shughuli zao ambazo zitawawezesha kujiendesha kiuchumi.
Kwa kweli mimi najivunia kwenda SIDO, najivunia kuwa chini ya mwamvuli wa SIDO, kwa sababu bila SIDO sijui saizi ningekuwa nafanya biashara gani ama kitu gani, lakini kupitia SIDO Imenifanya mimi kujiamini kwenye kutengeneza bidhaa, kujiamini kuwa naweza kuanzisha kiwanda kama hivi nilivyoanzisha kiwanda changu cha sabuni na nikaajiri watu kadhaa ambao ni watu watatu. Kwa hiyo ninachowasihi wengine ambao wako nyumbani, wengine ambao hawana malengo, yani sio malengo, yani hawana vision. Hebu wakisikia mafunzo ya SIDO waende, watapata chochote kitu. Ama wengine ambao yani wapo na hawaelewi dira ya maisha yao yanaendaje. Nipende kuwakaribisha SIDO. SIDO wana huduma nzuri sana. Kwa mfano kama mimi nimefaidika na ninafurahi sana kuwa chini ya mwavuli wa SIDO, kwani wamenifanya kujiamini. Kama hivi leo natengeneza bidhaa zangu, ninauza popote pale kwa sababu nina certificate, lakini pia nina ulinzi chini ya SIDO.
Kwa majina naitwa Mary Ephraim Mgala, ni mfanyabiashara wa usindikaji wa maziwa, maziwa mtindi na bidhaa zinazotokana na maziwa. Jina la biashara yangu ni Tano Dairy. Nilianza biashara hii mwaka 2021. Kabla ya kuanza biashara yangu au usindikaji huu, niliweza kupata mafunzo kutoka SIDO, mafunzo ya usindikaji wa vyakula. Haswa haswa mimi nilibezi kwenye mambo ya usindikaji wa maziwa. Nilipata mafunzo haya mwaka 2020. Mwaka 2021 nilianza usindikaji mdogo mdogo. Baadaye niliomba SIDO, wakaja wakaangalia mazingira yangu ninayosindikia, wakanipa ushauri wa kutengeneza mtiririko wa usindikaji, wakakagua na jengo langu, nikaweza kujenga vizuri tu. Baadaye wakaja wakalikagua, wakasema kwamba ninakidhi. Kwa hiyo nikaendelea na usindikaji. 2022 kupitia SIDO niliweza kupata, waliweza kuniunganisha na TBS. Kwa hiyo nikajisajili TBS. TBS wakaja wakachukua sampuli ya bidhaa zangu, na bidhaa zangu ninazosindika ni ninazalisha maziwa mtindi, ninazalisha yogurt, ninazalisha siagi, ninazalisha na samli ambaye ni ghee. TBS waliweza kuja wakachukua sampo hizo, wakaenda wakazipima, zikaleta majibu, hazijakidhi vigezo, lakini wameniambia kwamba niandae tena, watakuja kuzichukua ili waende wakazipime. Nimeendelea tena kupata mafunzo mengine ya SIDO, namna ya kuendelea kuimarisha na kuboresha bidhaa zangu, na sasa hivi naendelea kutafuta mashine za kutengeneza bidhaa nyingine za maziwa, na natamani kutengeneza maziwa ya unga. Kwa hiyo kupitia SIDO wameweza kuniunganisha na kampuni mbalimbali ambazo zinatengeneza mashine hizo. Bado sijaweza kupata mashine, lakini nina imani kupitia SIDO naweza nikapata mashine hizo nitakapokuwa tayari. Kupitia mafunzo ya SIDO na ushauri wa SIDO, wataalamu wa SIDO wameweza kunishauri sana. Wamenishauri kutangaza biashara yangu na wamenishauri pia kuboresha nembo zangu, nembo ya biashara yangu. Na kupitia SIDO wameweza kuniunganisha na BRELA. Nimeweza kusajili jina la biashara yangu BRELA, na sasa hivi niko kwenye mchakato wa kutengeneza trademark ya biashara yangu ili niweze kuisajili BRELA, ili niweze kutumia kwenye kama alama ya biashara yangu, kama nembo halisi ya biashara yangu. Na baada ya kurasimisha biashara yangu niliweza kupata vyeti ambavyo ndio hivi hapa.
Niliweza kupata tini namba, ambaye tini namba hii nilikuwa nayo kwa muda kidogo wakati naanza biashara, lakini pia niliweza kupata leseni ya biashara ambayo inahusiana na Tanodari, jina la biashara yangu. Lakini pia niliweza kupata kusajili jina la biashara ambayo nilisajili BRELA. Kwa hiyo niliweza kupata cheti hiki hapa cha BRELA cha biashara yangu. Binafsi naishukuru sana SIDO kwa sababu isingekuwa SIDO kwanza nisingeweza kuanza biashara. Nisingeweza kuanza biashara hii ya usindikaji kwa sababu mafunzo ya usindikaji nimeyapata kutoka SIDO. Na mashine nilizo nazo, kwa mfano jiko, mashine ya kufungashia maziwa paketi, nimepata kutoka kwenye ushauri wa SIDO, na SIDO wameweza kuniunganisha na kampuni hizo. Na mafunzo mengi sana ya SIDO na mafunzo ya biashara, ya namna ya kutangaza biashara yangu, namna ya kutoka kwenye masoko, nimeweza kupata SIDO. Kwa hiyo naishukuru sana SIDO. Kama isingekuwa SIDO nisingeweza kufika hapa nilipo.
Kwa jina mimi naitwa Mathias Francis Mfubusa, ni mjasiriamali wa kutengeneza sabuni za mche, na sabuni yetu inaitwa Mshindi Soap. Tupo Babati mkoani Manyara kwenye kata ya Maisaga Kati. Tupo ni vijana wajasiriamali, tupo tunatengeneza hizi sabuni na sabuni zetu ni bora kabisa kwa sababu tulipata mafunzo chini ya mamlaka ya SIDO, chini ya mwalimu wangu Mwingira, kwa sababu nilikuwa sijui chochote kuhusu sabuni, lakini baada ya kwenda kwenye mamlaka ya SIDO nikapata mafunzo, ndipo nikachukua hatua ya kuanza kiwanda hichi kidogo, na kwa sasa hivi tunazalisha hizi sabuni. Mafunzo ya SIDO nilipata 2022 pale kwenye ofisi za SIDO Manyara, na baada ya kupata mafunzo kwa muda wote huo nikawa natafuta mtaji wa kuweza kuanza kiwanda changu. Sasa kwa sasa hivi nina miezi 6 ya uzalishaji, nimeshaanza kiwanda changu. Baada ya kupata mafunzo hayo nikawa natafuta mtaji kwa kuanza kidogo kidogo. Nilianza na sabuni za baridi za kukoroga na kumwaga kwenye boksi na kukata na kuzipeleka sokoni, na nikapata mrejesho kwa wateja, zilikuwa ni sabuni nzuri. Basi kuanzia hapo nikawa natafuta mtaji wa kuweza kununua mashine za kuzalisha sabuni za mche kama hizi za kisasa. Baada ya muda nilipata mashine kama itakavyoonekana hapo ndani kwenye chumba cha mitambo, tukaanza uzalishaji, na namshukuru Mungu uzalishaji wetu ni bora kwa sababu sabuni zetu ni grade 1, zina povu la kutosha, zinafaa kwa matumizi mbalimbali kama kuoshea vyombo, kufulia. Hapa kiwandani kwa sasa hivi tuna ajira ya watu watatu wa permanent, tuna watu watatu, lakini tuna mmoja wa temporary kwa sehemu ya kiwandani, ila tuna watu wa sales wanne, ambapo tuna gari mbili za kusafirishia mizigo. Kwa hiyo kwenye kila gari kuna watu wa sales wawili wawili, na kwa bahati nzuri hapa hamjawakuta kwa sababu wameenda sales, hapo Karatu wanafanya sales. Kwa hiyo jumla kiwanda chetu kina watu 8, ambapo kwenye watu hao 8 watu 7 ni permanent na mtu mmoja ni temporary. Waga kazi zikituzidi basi tunamuita, na mwingine mfanyakazi ni mimi mwenyewe pia ni mmoja mfanyakazi kwenye kiwanda hichi ambaye ninafanya shughuli zote, kupaki, kumix kemikali, kupaki, kutoa mche. Kwa hiyo jumla ya kiwanda chetu kina watu 8, watu 7 ni permanent na mtu mmoja ni temporary. Naishukuru mamlaka ya SIDO kwa sababu nimekuwa ni mtoto wao chini ya malezi yao, wananitembelea mara kwa mara kunishauri, kunifundisha mambo mengi, kwa mfano namna ya kutafuta masoko, namna ya kuweka nembo ya kwenye bidhaa.
Wamenisaidia kuniunganisha na TBS, japo tupo kwenye mchakato huo, lakini pia wamenisaidia namna ya kupanga kiwanda changu na vitu vingine kama hivyo, namna ya wamenisaidia pia kuniwezesha kunikutanisha na mamlaka mbalimbali. Kwa mkoa wa Manyara wamenikutanisha na chemba ya wafanyabiashara, ni mwanachama hapo, nimejiunga kwa kupitia wao, nimefahamu hilo. Kwa hiyo nashukuru sana mamlaka ya SIDO kwa kazi bora wanayoifanya, pamoja na wameniunganisha na mafunzo ya mkemia mkuu. Nina cheti cha namna salama ya kutumia kemikali na tahadhari ya kutumia kemikali. Kwa hiyo nashukuru mamlaka ya SIDO kwa kunipa mafunzo bora kama kijana wa Kitanzania, kijana mjasiriamali, kijana mpambanaji. Nimepata maarifa ya kutosha. Sasa nina uwezo wa kuzalisha bidhaa bora inayoweza kushindana na bidhaa nyingine sokoni na nikapata matokeo. Nashukuru sana SIDO kwa mafunzo hayo.
Kwa majina naitwa Esther Yohana Majija, mimi ni mkurugenzi wa kampuni mbili. Ya kwanza inajulikana kama Eden Investment na ya pili inajulikana kama Fortline Company. Kampuni ya Eden inazalisha bidhaa kuu nne. Ya kwanza ni bidhaa za maziwa. Katika bidhaa za maziwa tuna maziwa mtindi, tuna yogurt na katika yogurt tuna flavor mbili, strawberry na vanilla, lakini pia tuna siagi ambayo ni bidhaa inayotokana na maziwa. Vile vile tuna peanut butter, wengi wanaifahamu kama siagi ya karanga. Pia tuna unga wa lishe na tuna siagi ya korosho. Kwa Fortline, kampuni ya Fortline inazalisha bidhaa kuu nne pia. Ya kwanza tuna bidhaa ya cookies. Cookies tunazo za tangawizi pamoja na nazi. Lakini pia tunatengeneza keki katika matukio mbalimbali ya sherehe, sherehe tofauti tofauti. Lakini pia tuna mikate na mandazi. Nilifahamu mwaka 2017 kwenye maonyesho ya Nane Nane kanda kaskazini. Baada ya hapo 2018 nilifanya mafunzo ya usindikaji wa unga lishe, nikawa nimeshawishika kushiriki mafunzo hayo. Kwa kweli kuanzia 2018 mpaka sasa 2023 SIDO amekuwa karibu na mimi na wamenisaidia sana. Manufaa ambayo nimeyapata kutoka SIDO, kwanza kikubwa ni ujuzi. Wameweza kunisaidia, nimepata ujuzi wa kuweza kusindika hizo bidhaa zote. Lakini pia kupitia ujuzi nimeweza kujiajiri mwenyewe na nimeweza kuajiri watu wengine. Na pia imeweza kunisaidia kupata elimu ya namna ya usimamizi wa biashara na usimamizi wa fedha. Vile vile SIDO ameweza kunisaidia kupata elimu ya ufungashaji wa bidhaa, namna ya kuchagua kifungashio kizuri na namna ya kufungasha bidhaa husika katika kifungashio husika. Vile vile baada ya kushiriki mafunzo mbalimbali, niliwiwa kuweza kushiriki mafunzo ya kuwa mkufunzi wa SIDO 2020. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa nimeweza kusaidia vijana mbalimbali ambao nao wanajihusisha na shughuli hizi za usindikaji wa vyakula. Nitoe wito kwa wanawake wote pamoja na vijana kuweza kupata fursa ya kushiriki mafunzo ya SIDO, kwa sababu kupitia mafunzo hayo yanakuwezesha kupata ujuzi ambao unaweza kujiajiri mwenyewe. Unaweza ukawa unalalamika sana kwamba ajira hakuna, ajira hakuna, lakini kupitia SIDO unaweza ukapata ujuzi ambao utaweza kukusaidia kujiajiri wewe mwenyewe. Na kingine ninachopenda kushauri, kufanyia kazi kile ambacho unakipata. Baada ya kupata mafunzo SIDO, unatakiwa uamue ni nini ambacho utajikita nacho zaidi. Kama unajihusisha na usindikaji, ujihusishe na usindikaji. Hicho kitakupa wewe mwelekeo wa kuweza kuwa na malengo makubwa zaidi, kutoka kuwa mjasiriamali mdogo hadi kuwa mjasiriamali mkubwa. Lakini pia ni kufanya kazi kwa juhudi sana, kwa sababu hivi vitu vinahitaji uwe na juhudi, uwe na uwezo wa kujifunza zaidi kupitia kwa watu wengine, lakini pia kujituma katika kile ambacho unafundishwa na kukifanyia kazi. Kingine tunatakiwa Jifunze kuwa na mahusiano mazuri na watu, kwa sababu watu ni hazina. Ukiwa na mahusiano mazuri na watu, au watu watakusaidia kutangaza biashara yako, lakini pia watakupatia ushauri mzuri, maana hata sisi kufikia hapa ni watu wametushauri na tukafanyia kazi ushauri.
Tunaanzisha, endeleza SIDO. Tunaanzisha, endeleza na kuimarisha teknolojia. SIDO.